Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amewataka vijana waliohitimu mafunzo ya ulinzi kutoka SUMA JKT Guard Limited kufanya kazi kwa uaminifu na kutokubali kurubuniwa na watu wenye nia mbaya pindi watakapoanza kazi, hali itakayowawezesha kuendelea kulinda heshima yao. Amesema hayo alipokuwa mgeni rasmi kwenye sherehe za kufunga mafunzo ya vijana wa SUMA JKT Guard Limited yaliyofanyika kwenye viwanja vya Ruvu JKT Kibaha mkoani Pwani, ambapo jumla ya vijana 529 wamehitimu mafunzo hayo yaliyodumu kwa muda wa miezi 4.
Lakini leo mmeona namna ambayo sasa standard imewekwa na JKT na SUMA JKT Guard Limited. Sisemi kwamba makampuni mengine yote ni mabovu, hapana, lakini baadhi yao walikuwa hawana weledi wa ulinzi wa watu na mali zao. Na leo ndio maana nikasema nishiriki leo katika jambo hili ili kueleza umma wa Tanzania kwamba sasa tuna SUMA JKT Guard Limited ambayo ina viwango vinavyotakiwa kwa ulinzi binafsi wa mali na watu.
Naye mkurugenzi wa SUMA JKT Guard Limited Meja Alfred Mwijande amesema kuwa katika kipindi cha miezi 4 cha mafunzo hayo, vijana hao wameweza kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo sheria za kazi, ajira na mahusiano kazini.
Kozi hii ya vijana wa SUMA JKT Guard Limited imechukua takriban majuma 16, ni sawa na miezi 4 ambayo iligawanyika katika sehemu mbili. Miezi mitatu mafunzo yalifanyika makao makuu ya SUMA JKT Guard na mwezi mmoja mafunzo yamefanyika 832 kikosi cha jeshi. Pia masomo yamezingatiwa kwa muda wote wa mafunzo yao. Vijana hawa waliweza kujifunza mambo mbalimbali ili kukuza taaluma na weledi katika nyanja ya ulinzi na usalama.
Kwa upande wao, wahitimu hao kupitia risala yao wameuomba uongozi wa SUMA JKT Limited kutenga kambi maalum ya mafunzo ya ulinzi ili kuwezesha vijana kujifunza mafunzo hayo kwenye eneo moja.
Katika mafunzo yetu kuna baadhi ya changamoto tulizokumbana nazo, ikiwa ni pamoja na kukosa mavazi yanayoendana na pilikapilika za mafunzo, hasa katika msimu huu wa mvua. Lakini tunashukuru juhudi mbalimbali zilizofanywa na kikosi pamoja na makao makuu ya SUMA katika kushughulikia changamoto mbalimbali za kiutawala pindi zilipojitokeza. Vijana wa SUMA JKT Guard tunaotarajia kuhitimu leo, tunapendekeza viongozi wetu wa SUMA kujenga kambi maalum kwa ajili ya kuendesha mafunzo haya ya vijana wa SUMA JKT Guard, ili kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mafunzo vijana wote wawe kambini, ili kusaidia kuwa na viwango vya juu zaidi na weledi mkubwa katika kazi ya ulinzi.